Watu wengi tunaamini kwamba tukitenda dhambi, tukitoa sadaka mbele za Mungu, basi Mungu atatusamehe dhambi zetu na tutakuwa tuko huru kutenda tena zile dhambi kwa sababu kuna sadaka ambayo inalia mbele za Mungu. Nataka kukuambia hapana, hapana kabisa. Mungu anasema maana nataka fadhili wala si sadaka. Nataka kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Ukisoma kwenye Hosea 6 mstari wa 6. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu umetenda dhambi ukatoa sadaka yako, labda sasa Tabitha na sadaka yangu hii hapa. Okay, fine, mimi nitaipokea kwa sababu naamini kabisa kwamba kwa namna yote inaweza kasaidia huduma kuendelea mbele na naweza nikakuombea pia. Lakini tunarudi kwako. Una unyenyekevu kiasi gani mbele za Mungu kufanya kile kitu kisirudie tena kwenye maisha yako? Kwa sababu tunamuona Sauli ametoka huko, amechukua kondoo, amechukua ng'ombe walionona, anasema hawa nimewaleta kwa ajili ya Bwana. Halafu Mungu anamwambia, je, anamwambia kwenye kinywa cha Samuel, je, mimi nataka sadaka kuliko fadhili? Mungu anamwambia Sauli, mimi sitaki sadaka zako, nataka unitii. Samuel anaenda mbele za Mungu, anaanza kumlilia Sauli, Mungu msamehe Sauli. Mungu anamwambia hapana, nimemkataa. Kwa nini? Kwa sababu despite kwamba atatoa sadaka zote, lakini hana unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo sadaka pekee sio ondoleo la dhambi zako zote. Unyenyekevu ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitaka kwenye kanisa la leo. Wengi tunahisi kwamba kwa kutoa sadaka za kujiteketeza na kujimaliza, basi Mungu atatusamehe uovu wetu wote. Mungu yuko tayari kutusamehe uovu wetu wote kama tukiamua kunyenyekea na kusarenda maisha yetu kwake yeye. Hata utoe milioni 5 hapa kwenye ministry hii hapa, kama njia zako ni mbaya, kama tabia yako ni mbaya, utarudi kwenye tanzi. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Haisemi kwa kutoa sadaka, inasema kwa kutii akilifuata neno. Kwa njia pekee ambayo inaweza kusababisha wewe kuondokana na dhambi si sadaka zako, ila ni kwa kumtii Mungu. Ndani ya kumtii Mungu ndio kuna sadaka. Lakini ukianzisha na sadaka halafu ndio ufuate kumtii Mungu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Naelewa? Na hiyo ilitokea wapi? Kwamba Mungu alijua hilo jambo kwamba wana wa Israeli walikuwa wana practice mara nyingi sana hicho kitu. Na watu wengi tunafanya hicho kitu wakati huu wa leo. Kwamba umetenda dhambi, instead ya kutubu unachukua bahasha, unaweka sadaka, unapeleka madhabahuni. Kwamba unaamini kwa kupeleka sadaka madhabahuni basi Mungu atakusamehe. Mungu anataka kukusikia ukimwambia samahani. Mungu anataka kukusikia ukimwambia nimekosa Baba, siwezi kurudia tena hiki kitu nilichokitenda. Lakini wengi tunahisi kwamba Mungu anataka kusikia sadaka zetu. Anakuambia hivi kwenye kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa 6 kwamba maana anataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka ya kuteketezwa. Unaelewa? Anataka fadhili, anataka watu wamjue yeye kuliko sadaka, kwa sababu kama sadaka, Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Hata tunapokuwa tunatoa sadaka, yeye ndio anayetupa. Mungu alivyokuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba nitoleeni sadaka, aliwapa. Biblia inasema Mungu akawapa kufadhiliwa wana wa Israeli, wakawateka nyara wa Misri wote, wakawaomba chochote walichotaka wakawapa. Kasoma kwenye Biblia yako Kutoka 12. Unaelewa? Kwa hata unapotoa sadaka ni Mungu ndiye anayekupa. Kwa usifikiri kwamba unapompa Mungu sadaka ni kama hongo. Hapana, Mungu ndiye aliyekupa hiyo sadaka na ndio maana unaitoa. Sasa kama unaitoa hiyo sadaka, kuna unyenyekevu kwenye hiyo sadaka? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize, kwamba hiyo sadaka inaonyesha kiasi gani kwamba umenyenyekea, kwamba unampa Mungu shukurani. Wengi tunampa Mungu shukurani huku tuna jeuri na viburi. Tunakuwa kama Rehoboam mtoto wa Mfalme Suleiman, kwamba unafanya kila kitu lakini kiburi chako kimesimama wima. Na hiyo ilitokea, Mungu alikijua hicho kitu. Ngoja nikwambie, kwenye Biblia yako kusoma, watoto wa Eli, watu waliokuwa wanaenda kutoa sadaka. Oh, Mungu amenikumbusha kitu hapa hapa. Watoto wa Eli walikuwa wanaenda watu kutoa zile sadaka, wanapeleka madhabahuni. Wao walikuwa wanachukua vile vinono vinakuwa vya kwao. Oh, Mungu naomba unifanye nisije nikawa kama hivyo. Vile vinono vinakuwa vya kwao, unaelewa? Wanachukua vile vya vibaya ndio wanapeleka mbele za Mungu. Hilo ni kosa. Unaelewa? Hilo ni kosa. Mungu anamwambia pia, anamwambia Samuel baada ya kumwita mara tatu kwamba mwambie Eli kwamba uovu wa watoto wake hautaondolewa hata kwa dhabihu. Ngoja tusome. Kusoma kwenye Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 inasema, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitahukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanaye wanajiletea laana, wala yeye hakuwazuia.
Kwamba watoto wake walivyokuwa wanachukua vitu vinono vya madhabahuni, wanalala na wale wanawake, wanafanya vyovyote. Eli hakuwahi kuwazuia watoto wake. Mungu akasema atafanya nini? Anasema kwa hiyo ninenapo juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Kwamba hata kama watatoa sadaka, watatoa dhabihu yoyote, mbele ya macho yangu uovu wao hautasafishika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hamna unyenyekevu. Ndani yao hamna ile hali ya kwamba Mungu ni kila kitu kwetu. Kwa hiyo wanafikiri labda kwamba watoto wa Eli wakitoa sadaka na nini, mimi Mungu nitawasamea. Anasema hapana, kwa sababu mimi sitaki sadaka, nataka kumjua Mungu. Kwa watu wengi leo tujiulize hilo swali kwamba tunapokuwa tunatoa sadaka mbele za Mungu, je, kuna unyenyekevu ambao upo ndani ya mioyo yetu? Je, tunaamini kwamba Mungu ndio kila kitu? Je, tunatubu kisawasawa? Daudi alivyojua kwamba amekosea, alivyoambiwa na Nathan, hakukimbilia kuchukua kondoo, ng'ombe wala nini. Alichokifanya, alipiga magoti, akamwambia Mungu, naomba unisamehe. Akatoa mwili wake kwanza kama dhabihu, mwili akafunga. Hakukimbilia kwanza ngoja nimpe Mungu mali. Alitoa mwili kama ishara ya kuonyesha unyenyekevu kwamba Mungu, nimeacha kila kitu, nimesogea. Unaelewa? Biblia inasema mnijie mimi, kusoma kwenye Yoeli 2 mstari wa nafikiri ni 12, inasema kwamba mje mbele zangu kwa kufunga, kwa kulia. Mungu ndivyo anavyotaka. Na Daudi alijua siri ya Mungu kwamba Mungu anapenda mtu mnyenyekevu. Daudi alifanya nini? Alinyenyekea. Baada ya kumaliza hivyo vitu vyote ndo akafanya nini? Akaja kufanya mambo mengine. Kwa hiyo sisemi kwamba usitoe sadaka. Toa sadaka, lakini hakikisha kwamba umenyenyekea kiasi kwamba hata sadaka yako ina uwezo wa kupokelewa mbele za Mungu. Unajua, ukiangalia maisha ya Kaini na Abeli, Kaini alihisi kwamba ukipeleka sadaka tu mbele za Mungu unapata kibali, lakini Mungu hapokei tu sadaka, anapokea sadaka ambayo ina unyenyekevu ndani yake. Ndio maana anasema nataka kumjua Mungu. Mungu anataka wewe umjue kwanza, halafu ndio utoe hicho ambacho unataka kukitoa. Kwa nini Mungu hakuwaruhusu wana wa Israeli watoe sadaka kipindi wako Misri? Kwa sababu alijua kabisa ndani yao hamna roho ya kumjua yeye, hamna unyenyekevu. Walivyotoka kwenda mbali, ndio anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watoe sadaka ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa nini? Kwa sababu anajua ana uhakika kabisa kwamba wameshakwisha kumjua. Hata kama watakengeuka, lakini wamejua kwamba huyu Mungu ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo leo kama vijana, naomba tujichunguze, tujiangalie. Kuna sadaka nyingi ambazo tumepeleka mbele za Mungu. Je, zinaendana na matendo yetu? Zinaendana na tabia zetu? Au na sisi ni kama watoto wa Eli? Unaelewa kwamba tunafikiri kwamba kwa kupeleka sadaka na dhabihu tunaweza tukasafisha uovu wetu. Hapana, uovu wetu utasafishwa kulingana na unyenyekevu wetu. Tunanyenyekea kiasi gani chini ya msalaba? Unajua, unaweza kusema tu kwamba na damu ya Yesu, naite damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu, unapitisha damu, unanyenyekea vilivyo? Jiulize, jichunguze, jitathmini. Kuna muda tunakusanya zaka, lakini zile zaka tunatoa kwa njia ya pride and ego, kiburi. Yaani kwamba sasa hivi nina pesa, ngoja tu nitoe zaka kanisani, hata kama nisipoenda zaka hiyo hapo, Mungu chukua. Wewe si unataka zaka, chukua zaka yako. No, sio hivyo. Mungu anataka kutuona tukiwa tunanyenyekea, tukiwa tunamwamini yeye, tukiwa tunashuka chini ya msalaba wake. Unajua, msalaba wa mwanaye wa pekee. Tunashuka, tunanyenyekea, kwa sababu ile ndio sadaka pekee ambayo inaweza ikatutoa sisi kwenye dhambi. Na si sadaka hizi zingine ambazo tunahisi tunaweza zikatutoa sisi kwenye dhambi. Hizi zingine ni lazima tutoe kwa sababu ndivyo ambavyo ipo, lakini lazima kuwe na unyenyekevu katikati yetu. Kama kanisa leo tumesimama wapi? Kama vijana leo tumesimama wapi? Kama waumini leo tumesimama wapi kuhusiana na swala la sadaka? Au tunaona tu kwamba ni muhimu tu kwetu kutoa sadaka kwa sababu tunatakiwa tutoe hiyo sadaka? Ni kweli unatakiwa utoe sadaka, lakini jiulize, unapokuwa unatoa sadaka, unyenyekevu wako unakuwa umesimama wapi? Kiburi chako kipo magharibi ya kati, sadaka yako iko ibadani. Yaani wewe Mungu kwako umemzoea kiasi kwamba Mungu sio baba tena, unaelewa? Yaani sio baba, sio Mungu, sio nani. Yaani unaona kawaida sana. Hautakiwi kuwa hivyo. Wakina Daudi Mungu alikuwa ni rafiki yao, lakini hawakuwahi kumzoea. Walijua kabisa kuna mipaka ya kufika. Daudi angekuwa ni mtu wa mazoea, pale pale aliposema kwamba umetenda dhambi, angesema chinjeni kondoo, mfukizieni Bwana uvumba, sijui fanya nini, angesema yote hayo, lakini he never did that. Sijui angesema labda naomba naivera, sijui nini. He never did that. Kwani kwa sababu hakuwahi kumzoea Mungu hata kidogo. Alijua Mungu anachokitaka si ng'ombe, si punda, si nini, anataka unyenyekevu. Kwa sadaka pekee haiwezi kukuondoa wewe kwenye dhambi. Ila sadaka pekee ambayo inaweza kukuondoa kwenye dhambi ni damu ya Yesu. Lakini kama ukiamua kunyenyekea chini ya msalaba, unaelewa? Nyenyekea chini ya msalaba, sio kitu kingine chochote. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuondoa kwenye dhambi. Kama ukifikiri labda ukitoa nguo sio kwa watoto yatima, sio ukitoa nguo sio wapi, alafu ndani yako moyo wako unafanya vice versa. Mbele za Mungu hiyo ni dhambi kabisa. Tujichunguze, tuangalie safari ya wokovu. Kila siku tunajifunza, kila siku tunaona. Hata mimi pia kuna muda mambo kama haya naweza nikawa nawaambia nyinyi, kumbe hata mimi pia Roho Mtakatifu ananifundisha kwamba mimi nimesimama hapa nawaelekeza watu, lakini je, sadaka ambazo watu wanazitoa nazipeleka wapi? Au na mimi nimekuwa kama mwana wa Eli kwamba sadaka ambazo zinatoka hapa inawezekana na mimi nikawa nazikula tu, sifanyii kitu chochote cha maana kwenye ministry ya Mungu. Hilo pia na mimi naweza kuta Mungu ananifundisha kitu kama hicho, unaelewa? Kwa hiyo sio tu kuhusu nyinyi, ni kuhusu pia wote ambao tuko kwenye huduma, kwa sababu hakuna mtu mwenye haki mbele za Mungu. Mungu pekee ndio mtu pekee ambaye ana haki. Kwa kama vijana bado tuna nafasi. Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Tuna nguvu, tunaweza kujifunza, tunaweza kubadilisha yale yote ambayo baba zetu walikosea, yale yote ambayo yamewekwa ambayo ni mabaya, tunaweza tukabadilisha na yakawa mazuri. Mungu anasema anatafuta mtu mmoja tu, na huyo mtu mmoja anaweza kawa ni wewe, kwa kusema kwamba Mungu, ndio nina pesa kiasi fulani na nini na nini, naweza kuwapa watoto yatima, lakini kwanza nifinyange moyo wangu, ushushe moyo wangu, nifanye ninyenyekee chini ya msalaba wako, kiasi kwamba hata kama nikiwa natoa, nisitoe kwa sababu ninavyo vingi, nitoe kwa sababu nakutolea wewe, ni baba yangu. Unaelewa? Nafikiri mtu utakuwa unanielewa hapo. Na ndio maana Mungu anawaambia wana wa Eli kwamba hata kama mkatoa dhabihu yoyote, sadaka yoyote, mimi hapa uovu wenu sitoufuta. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu hauko ndani yenu. Hakuna unyenyekevu ndani yenu. Sasa leo kama kanisa tujiulize, tunanyenyekea kiasi gani? Tumesimama wapi? Tunafanya nini? Unamsema Mungu, je, unamuishi huyo Mungu? I don't know. Ila hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama mtu unaona kabisa unawiwa kutoa sadaka, ebu kwanza kaa chini na Mungu, nyenyekea, tubu, mwambie Mungu na sehemu gani ambayo nimekosea, ili uweze kuipokea hii sadaka yangu kwa utashi zaidi. Kwa sababu nisije nikatoa hii sadaka pengine kwenye huduma yoyote, halafu hiyo sadaka ndani yake kukawa kuna kiburi, kuna majivuno kwamba bila mimi huduma hii haiwezi kwenda, sijui bila nani. Mungu sitaki hivyo. Nataka niseme kwamba kama vile ambavyo Kornelio alivyokuwa anasaidia watu na wala hakuwahi kujihesabia haki, na ndivyo ambavyo mimi nataka nifanye. Bado tuna nafasi. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki, muwe na siku nzuri yenye baraka tele. Amina. Ila nakuomba kabisa, kama unataka kutoa sadaka, please usiache kutoa sadaka, lakini hakikisha unyenyekevu upo ndani yako. Hakikisha umemjua Mungu sana kiasi kwamba Mungu kwako hajakaa kimazoea, amekaa kama baba, amekaa kama rafiki, amekaa kama mwalimu mwema. Hapo ndipo utoe sadaka. Usifikiri ukimpa Mungu sadaka, Mungu anaweza kufuta kila kitu. Kaini alimpa Mungu pia sadaka, lakini alimpa kwa njia ya kejeli, kwa njia ya kiburi. Na ndio maana Mungu alimwambia ukitenda mema hautopata kibali. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii hamna vibali mbele za Mungu, si kwa sababu hamtoi sadaka zile. Sadaka zenu zimejaa kiburi na dharau ya kuona kwamba ninavyo vingi, hebu ngoja nimpe Mungu hiki kitu. Jichunguze. Bye, see you next time.